Machozi, machozi.
Hivi Moses ndo kunifanyia mimi hivi jamani? Yesu ndo alikuja nyumbani kwangu akasema anataka kuishi na mimi. Kumbe anaishi na mwanamke mwingine. Anajifanya ananipenda, kumbe ni unafiki mtupu. Hivi wanaume kwa nini ni mbwa kiasi hichi?
Haukumbuki desturi ya kijijini kwetu? Au haukumbuki dada yangu alivyokusaidia kipindi mume wako amefariki? Sisi lazima tuje kufungisha ndoa. Mavazi gani hayo uliyoyavaa unakuja mbele yetu hapa kwenye kikao? Au ndo mafunzo aliyokufundisha ni mama yako?
Mama, kwani kuna nini hapa?
Ukweli hata nguvu sina, kutwa ninashinda maumivu, usoni huzuni yatima, moyo umejawa magugu, na sijui usaliti, kosa langu ndo nafanya nteseke, aliyakuwa sijui mabaya, sasa iweje nitese na sina furaha, mapenzi yanatesa akili yangu, mwili majeraha, napagawa na wivu tu wangu kutwa nzima, sioni thamani ya upendo wangu hadi nashindwa, uvumilivu umeshinda, siwezi. Machozi, machozi, machozi yananitoka, machozi, Machozi.
Machozi, oh.
Mwanangu, kuna nini tena? Alafu ngoja kwanza. Unalia na isitoshe hapo ulipo mazingira yenyewe sio mazuri, alafu naona una viloba, kuna tatizo gani ambalo limetokea?
Mjomba, mimi nishachoka. Yaani mjomba wako amenipiga sana asubuhi, amenifukuza. Ameniambia nitoke kwake, ataje kuniona.
Unamaanisha Juma amekufukuza?
Ndio mjomba.
Huyu Juma ana matatizo gani? Mimi sijui ni jana, sijui ni juzi, alikuja nyumbani kwangu akawa ameniletea mashtaka kuhusu wewe. Nikawa nimezungumza naye, nikawa nimemwambia kwamba aje akuitishe ili mje nyumbani tukae tuzungumze. Sasa cha ajabu ninashangaa na kuona tena uko barabarani, jua kali, sijui tatizo ni nini kwa kweli. Mbona mjomba anashindwa kuniheshimu kabisa, analeta dharau hizi. Yeye yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Sasa tufanye kitu kimoja, sawa mjomba? Wewe naomba nyamaza, naomba usilie mjomba. Wewe nyamaza, mchukue mtoto mwende mtangulie nyumbani. Shangazi yako yuko nyumbani ili kusudi mimi nimfuate huko nyumbani kwake, nije naye huko tuje kwanza tuzungumze.
Kuolewa?
Ndiyo, kuolewa.
Mimi?
Wewe. Wewe.
Niolewe na kaka katoto kadogo?
Ana utoto gani huyu? Mtoto?
Kwa hiyo mama, mmekaa hapa na hawa wazee mnashauriana mimi niolewe, Bila hata kunishirikisha kweli mama?
Au unaona hichi kitu kiko sahihi?
Wewe unaolewa na ninakupa wiki 3 unaolewa, na hiyo dharau yako kwanza umefika kutusalimia, ni lazima utaolewa na huyu hapa.
Nimesemaje? Siolewi. Siwezi mimi kuolewa na katoto kadogo.
Utaolewa. Lazima utaolewa. Aliyetaka kukuoa ameshafariki, kwa hiyo unaolewa na huyu.
Karibuni.
Asante za size.
Tena bora Juma umefika. Maana nilikuwa nakusubiria sana kwa hamu. Karibuni. Karibuni mkae, tutaongea mmesimama.
Haya, sawa. Kaa.
Kaa kwanza hivi pembeni. Juma, nataka nikuulize swali, kwa nini unamsumbua mtoto wa watu?
Msumbua na nini?
Ah, mume wangu niache niseme. Maana mimi nikiongea swali lote kuhusu Juma waga unasema unatetea sana. Niache niseme.
Alafu mimi ndo nimeitisha hichi kikao. Kwa hiyo mimi ndo ninapaswa nianze kuongea. Alafu Chau yuko wapi?
Ametoka.
Alafu Chau amekuwa na tabia ya kuwa anatoka tu bila kuaga, uzururaji ambao sio kuwa na mpango. Wewe tabia kwa nini wewe hutaki kuikomesha?
Mimi aliniaga tu anatoka. Mimi sijui hata alienda wapi.
Ana aliyomtokea juzi alishakuhadisia habari ya mambo ambayo alimtokea juzi wakati ameenda kuchota maji.
Mimi sijaambiwa chochote wala hajaniambia chochote.
Akutana sio na wauni au kusijua vuta bangi, huyu mtoto sijui wa Mzelemba, si mtoto wa Mzelemba yule. Yule kijana wake sio wamemkatikisha sijui nini, hata sielewi, sio wamemwekea mziki acheze mziki, wamemgeuza kama vested show.
Hamna, mimi hizo habari ndio nazisikia kwako, mimi kwa sijazisikia.
Alafu alikuwa na mama yake mdogo.
Ndiyo, nilikuwa naye, lakini yeye aliitwa, mimi nimeambiwa niondoke, kwa hiyo sijui kilichoendelea.
Sawa, lakini kwa muda huu hayo hayana nafasi. Sasa hivi tuzungumzie hili swala kwanza la Juma na mke wake.
Kiukweli mjomba, maisha tunaishi mimi na mume wangu sio mazuri. Yaani mume wangu mimi ananitesa, hanitendei haki kabisa. Ananipiga. Kama tulivyokutana pale mjomba, amenifukuza asubuhi asubuhi, kanipiga sana. Hajali kama mimi na mtoto wala nini. Hapa alipo hapa. Hapa ninakaribia siku 3 nakula kwa majirani. Aniemelei.
Sawa sawa.
Mjomba, kwa mimi mume wangu ananifanyia vitu vya ajabu sana. Hebu mjomba, hata kama ni wewe, kwa maisha tulioishi na mume wangu ni muda mrefu sana. Nafikia hatua mimi natumia sandarusi mjomba. Natumia sandarusi kuwekea nguo, anashinda kununulia mimi hata shangazi kaja la shilingi 2000. Kwa hiyo ndio hivyo mjomba, mimi kama amenichoka niambie hapa mbele yenu, ndio hivyo nirudi zangu mimi nyumbani.
Msifikie huko, msifikie huko.
Mimi siwezi kuishi na mwanaume wa hivi mjomba. Hivi unafikiria mimi nitaishije? Kila siku nakuwa napigwa, nimekuwa ng'ombe. Nimekuwa ng'ombe mjomba. Yeye niambie hapa mbele yenu kama anitaki. Hata wewe ulivyotaka mimi niolewe naye ulijua mimi ni mwanamke sahihi kwake. Sasa kwa nini yeye ananitesa? Mjomba, inavyoonekana mume wangu ana mwanamke mwingine. Maana mimi hata nyumbani haki yangu anipi. Mjomba, unaona sasa?
Unampigia nini wewe? Eh?
Ukweli hata nguvu sina, kutwa ninashinda maumivu, usoni huzuni yatima, moyo umejawa magugu, na sijui usaliti, kosa langu ndo nafanya nteseke, aliyakuwa sijui mabaya, sasa iweje nitese na sina furaha, mapenzi yanatesa akili yangu, mwili majeraha, napagawa na wivu tu wangu kutwa nzima, sioni thamani ya upendo wangu hadi nashindwa.
Uvumilivu umeshinda siwezi. Machozi, machozi, machozi yananitoka machozi, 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 machozi yananitoka machozi.
Machozi oh.
Na ni bora tu kusema dhahiri kuliko kukaa kimya bila sababu, kuchosha mwili kumia. Ah, kichwani mala hili mala lile mala haya mala yale, kukosa umahiri, majonzi kuzidi raha na kutwa makilikili, ujuzi mwingi kufikiri, kuwaza kwingi.